Hujambo mwanamichezo wa BBS Media, karibu katika kipindi cha Sports Fire. Langu jina Kizinga Junior, kapteni mwenyewe. E bana, leo katika masuala ya kimichezo niko na ndugu yangu mwamba kabisa, anaitwa Mandala, Ndala Boy, Ndala Lucifer. E bwana, Ndala Talent. Bana, mambo vipi?
Kizinga mwandishi. Ah, kapteni sasa huyo hapo.
Bana, mambo vipi?
Oh, kapteni hajasoma, oh, hana cheti, hana elimu, anaanza kutumia vyeo vyake za vyeti vinatumika.
Umeona?
Eh, vyeti vinatumika.
E bana, Mandala, tunakwenda kwenye kipindi cha ligi yetu ya NBC, tunakwenda kuanza na msimu raundi ya pili inayofuata. Nyinyi kama mashabiki wa mnyama mmejiandaa vipi kwa ajili ya kuisapoti timu yenu ya Simba?
Ah, sisi tumejiandaa vizuri kwa sababu tukiangalia timu yetu sasa hivi ina shamla shamla, wachezaji wetu wana kimuemue cha kuchukua ubingwa, wanataka watuheshimishe, au sio? Kwa hiyo tumejiandaa kwa ajili ya kudili na ligi kuu. Tuna mechi kubwa mbele na Azam, tuna mechi na Coast. Kwa hiyo tumejipanga, wachezaji wanaelewa kwa sababu yaani wanaelewa kwa tunaenda kukutana mechi ngumu kiasi gani. Kwa hiyo BENCHI la ufundi limejipanga, wachezaji wako vizuri, kina Lebase, unamjua Lebase Agwe yuko vizuri, wajomba wamejiandaa. Mnasemaje nyinyi? Mwandishi Kizinga. Ya, naambie.
Tumeona Libasa Gwe na moja kati ya wachezaji ambao wameongezeka kwenye hili dirisha la usajili ambalo wameongezea. Hii inawapa matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC.
Simba ndio bingwa wa ligi kuu. Yaani Simba ndio bingwa.
Simba ndio bingwa.
Hakuna timu ya kuja kuizuia Simba. Hakuna. We mwandishi Kizinga, hakuna timu itaweza kuja kuizuia Simba ubingwa wa ligi kuu. Hakuna. Kwa vyovyote, iwe kwa pointi za mezani, iwe kwa ligi kuu kawaida, iwe kivyovyote, hakuna timu ambayo inaweza kaja kumzuia Simba asiwe bingwa. Mwandishi Kizinga.
Mandala, Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee ambayo imemaliza michezo yake ya raundi ya kwanza na inaongoza kwa alama moja, kama endapo utakuwa umecheza michezo miwili ambayo ukiimaliza unakwenda kuungana na michezo mingine iliyokuwa imebaki kumaliza duru la kwanza. Mpaka mnakwenda hatua ya pili, Dar es Salaam Young Africans anakuwa anaongoza kwa alama moja kama endapo utashinda michezo yote. Kipi kinachokufanya wewe ujiamini kwamba Simba atakuwa bingwa ingawa mtakapokuwa mmemaliza raundi ya kwanza utakuwa nyuma kwa alama moja? Kipi kinachokupa ujeuri wa Mandala?
Kwa ubovu wa mpinzani wetu, ukimwangalia Yanga, unajua Yanga anawezekana kwa akawa anaongoza ligi kwa pointi moja, lakini unaona kabisa kwa moto wa Yanga huu siwezi kumshusha. Lakini unaona kabisa kwa ubovu wa Yanga, unaona kama timu ina uwezo wa kusare mechi tatu mfululizo, unaona kabisa ubingwa upo wazi kwetu sisi. Yaani kama timu ina uwezo wa kusare mechi tatu mfululizo, ubingwa upo. Kama alituacha alama tano sio alama sita huko, zikapururuka zote, imebakia moja. Kwa nini siende kwa bingwa? Tunaenda kwa bingwa nikiangalia kwa ubora wa Yanga uwanjani, ukilinganisha kwa ubora kwa timu yetu, kiwango kikubwa. Hata mwandishi mpira unaangalia, we Kizinga, usijizime data, mpira unaangalia kwa ubora wa Yanga uwanjani, jinsi Yanga jinsi inavyocheza unaona imedrop. Kwa sababu ukiangalia quality ya Yanga, kuna ile Yanga unaambia Yanga hii hata kama yani kuna Yanga unaona kama kuongoza ligi, Yanga anaenda kwa bingwa. Unaona kabisa quality ya wachezaji wa Yanga, si Mayele, si kuna Pacome, si kuna Aziz Ki, si nani. Sasa angalia replace ya Aziz Ki ndo wale amekuja kina nani hao? Ndo hao kina Ikua, si kina nani, maskini ya Mungu umeona. Unaona quality imepotea ya timu. Hakuna quality. Kwa nini Simba sende kwa bingwa? Simba ndo anaenda kwa bingwa wa ligi kuu msimu huu, hakuna mtu wa kumzuia Simba.
Lakini Mandala, ukiwasikiliza mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans na baadhi ya watu wanasema kwamba Dar es Salaam Young Africans ni timu pekee ambayo imecheza michezo mingi bila kupumzika, lakini nyinyi watu wa Simba au Simba Sports Club ikiwa imepata ya time ya kutosha sana, haichezi michezo mingi kama hivyo, kwa wao wanasema ni fatiki. Wewe unaliona?
Mwandishi kama hujui, timu pia ikipumzika sana pia hasara. Timu inashuka kiwango kama hujui.
Mnyama kapata hasara.
Timu naye ikicheza sana ndio inaboresha kiwango. Sasa kama ndio nakushangaa nyinyi mnasema ati Yanga imecheza sana. Timu ikiwa inacheza ndio inaboresha kiwango chake. Timu ikipumzika wachezaji wanafanya nini? Ndio maana mchezaji utasikia yule kakaa miezi minne hajacheza. Wewe hujawahi kusikia?
Shawahi kusikia.
Umeona? Yule kacheza, yani mchezaji hata ukitaka kwenda kumsajili mchezaji, ili sasa unielewe. Mchezaji ambaye kakaa muda mrefu hajacheza na mchezaji ambaye anaocheza, yupi unamsajili? Wewe jibu.
Mchezaji ambaye anacheza.
Anacheza. Kwa hiyo Yanga anatakiwa iwe na ubora mkubwa kwa sababu anacheza kuliko Simba. Simba inapumzika.
Kwa hiyo lile swala la kusema ratiba inawabana kwako wewe unawashauri nini?
Hajui mpira, si unajua viongozi wa Yanga tena mambo yenu, wenyewe wanajua mambo ya Yanga, hamna kitu.
Mandala, tugeuke kidogo. Tumeona bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 wameweza kutoa hukumu kulingana na michezo kadhaa ya mzunguko uliomalizika, huku Djigui Diarra Screen Protector goalkeeper wa Dar es Salaam Young Africans akikutana na adhabu ya kufungiwa mechi 3, lakini pia na kupigwa faini ya milioni 4 katika makosa mawili tofauti. Lakini tumeona jeuri ya mashabiki wa Yanga wamesema kwamba Diarra atatumikia adhabu ya uwanjani, lakini adhabu ya kipesa wataitumikia wao.
Ngoja.
Wewe hilo kwako unalionaje?
Ngoja. Yanga au injinia alishaye kusema Simba haina good governance. Sasa elimu sasa tunatumia. Wakasema wao wana good governance. Sisi Simba tuna mchezaji Soa alifanya yani utovu wa nidhamu. Hata waandishi nyinyi hamjui kafanya nini. Sisi Simba tulichukua jukumu kama timu kumpiga bani. Kama timu. Tupo lazi tumchezeshe Mwangosi namba 9. Kwa sababu gani? Mchezaji kakosa nini? Nidhamu. Leo hii Diarra anakosa nidhamu, anatukana hadharani. Nyinyi mashabiki wa Yanga wanamtetea, wanamchangia. Uongozi wa Yanga uchukui hatua yoyote. Bado bodi ya ligi wakitoa adhabu mnaishangaa. Sasa kati ya Yanga na Simba timu gani na good governance? Timu ambayo inamhukumu mchezaji. Yaani mchezaji anahukumiwa na klabu yenyewe au mchezaji ambaye anatetewa na klabu akipata upotofu wa nidhamu. Maanake Yanga kama wanamtetea Diarra, kitendo cha mashabiki wa Yanga kumchangia Diarra kumlipia faini ni upotofu wa nidhamu, kwa sababu Diarra kafanya makosa mawili.
Kwamba unasema wao wamekosea.
Nisikilize, Diarra kafanya makosa mawili. Kosa la kwanza Diarra alilofanya kwenye uwanja, ndani ya uwanja kutaka kumwata kirefari mwamuzi, kataka kumpiga hadi ngumi refari. Diarra akampiga ngumi, anataka kumpiga ngumi mwamuzi. Lile kosa la katikati ya uwanja, adhabu yake ndio ile, mechi ngapi? Mechi 3. Wapo sahihi. Lakini ile kosa la nje ya uwanja, lile kosa sio la mpira, ni kosa la jinai.
Kosa?
Lile kosa alofanya Diarra nje ya uwanja, lile kosa sio kosa la mpira, ni kosa la jinai.
Mandala, watu wanataka kujua. Ngoja Mandala, watu wanataka kujua kosa la jinai kwenye michezo likoje?
Nisikilize. Kutukana hadharani ni kosa la jinai. Yaani mimi nikimtukana yule sasa hivi ni kosa la jinai. Nikimtukana yule ni kosa. Diarra katukana watu hadharani hivi, kanyosha hivi. Lile ni kosa la jinai. Diarra, nisikilize.
Ndio maana akahukumiwa.
Wasi unanioji mimi hapa. Unavyonioji lengo langu mimi dunia inione. Kwa hiyo Diarra kipindi anaonyesha kidole cha kati na aligeukia kamera, yale lengo lake dunia ione. Kwa hiyo Diarra katukana taifa.
Sasa Mandala, wale mashabiki wa Yanga wanaosema kwamba ile ishara ya kile kidole kule nchini Mali kwao ni salamu, wewe unawaambiaje?
Tutawasalimia hivyo hivyo, si salamu. Tutawasalimia katikati.
Kama utataka kuwasalimia kwa salamu hiyo, basi wewe unafahamu Kiruga cha Mali.
Si salamu mmesema. Hasa tutasalimia tu. Tukikutana godi Yanga hivi.
Mandala, tutoke huko kidogo twende kwenye adhabu nyingine. Tumeona mashabiki wa Simba Sports Club Simba akiadhibiwa kwa kutozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa sababu za mashabiki wao kufanya vurugu, ikiwa ni mara ya pili mfululizo. Kwa nini, ngoja Mandala, kwa nini mmekuwa mna mashabiki wa Simba mna vitendo vya vurugu nyinyi? Sababu ni nini?
Sikiza mwandishi, sisi tunaujua mpira na jambo la kulikemea mashabiki wa Simba, jambo la kukosa nidhamu ndani ya uwanja, kutupa makopo ni jambo la kulikemea. Sisi Simba kawaida yetu ni kukemea maovu, sisi hatutetei. Ingekuwa Yanga saizi hapa wangewachangia wale, wangechanga. Kwa hiyo mnaigharimu klabu. Mashabiki wa Simba mikoani, tabia kurusha makopo, mnaigharimu klabu. Milioni 10 hiyo ingemsaidia mchezaji kulipwa mshahara.
Kwa nini nyinyi msilipe hiyo milioni 10 Mandala kama mashabiki wa Simba na kuwapa mzigo klabu ya Simba kulipa?
Ina nini, ina hela. Yaani Simba ina emergency, kuna hela za emergency. Yaani Simba sisi mashabiki tumeambiwa kazi yetu ni kununua jezi, kulipa viingilio na kwenda kuisupport timu basi. Masuala mengine tumwachie Mo. Sasa sisi ngoja, sio kama tunashindwa kuchanga. Na ndio maana hata tulivyomchangia nani ule mchezaji nani huyu? Huyu Kibabage uwanjani. Kipindi tunapitisha kapo tu, Mangungu kapiga simu haraka, acheni acheni acheni. Sisi sio kawaida yetu. Sisi kazi ya mashabiki wa Simba ni kununua jezi, kulipa viingilio na kwenda kusupport timu. Sisi ndo kazi yetu sisi mashabiki wa Simba. Hatuna kazi nyingine.
Klabu yetu sisi ina bajeti za emergency. Yaani hata kama mtu akifanya kosa la milioni 200, emergency ipo, emergency money, emergency money.
Mandala, uone kama mnaigharimu timu yenu, baada mnaigharimu kwa kuiletea hasara milioni 10. Kwa nini msilipe nyinyi mashabiki?
Nimeonya kwamba hili tabia sio nzuri, lakini sisi sio kazi yetu kulipa. Sisi hatujikombi kombi.
Ni kazi ya nani kulipa?
Ah, klabu ipo. Tajiri yupo kama kawasha ndege, tajiri kawasha ndege kutoka zake Dubai huko, kaja tu kumsainisha Mpanzu na kuondoka wewe.
Mandala, unawashauri nini mashabiki?
Twende Mbinga.
Ah, subiri kwanza, Unawashauri, ngoja kwanza Mandala.
Wewe Kizinga. Kizinga.
Mashabiki, subiri kwanza. Tuliona Kafu waliipiga Simba faini na lungu la kutosha kwa kuwafungia mashabiki wa mnyama kuto kuingia kwenye mechi za Simba kwa sababu ya vitendo vya vurugu. Leo hii tumeshuhudia tena kwenye ardhi ya Tanzania kwa mara ya pili mfululizo mnafanya vitendo hivyo. Jamii waelewe kwamba ndo kawaida yenu. Wewe unawaambia nini mashabiki wa Simba wale ambao wanaenda na sheria mkononi?
Nimewaonya mashabiki wa Simba tuepuke kuigharimu timu yetu. Tununue tiketi tukajaze uwanja tuvae jezi. Kizinga na kualika twende Mbinga.
Mandala, na timu yako mnakwenda Mbinga, kwa tajiri mtoto.
Mbinga hiyo Ah, wireless tena hapo Mapema tena.
Hatari.
Mbinga hiyo. Unapajua wewe? Huko kuna wireless cup ndio tunaenda sisi huko.
Hatari.
Au sio kuna timu yetu Mbinga Combine.
Hatari.
Na kwa timu leo ni maji maji si ya Songea lile ndio tunakuja kucheza nao tunaje kulikomesha.
Kwa hiyo watu wa Mbinga wajiandae.
Ah, mapema tena. Subani nimekula umeme kishati. Kishati wala mguu hapo. Ona shughuli hiyo. Wewe hiki kiatu umeona Kizinga hiki?
Nimekiona.
Hiki nikiuza na kulipia kodi mwaka na nusu.
Ah, usiniambie.
Iko kiatu kodi mwaka na nusu wewe.
E bana, ni Mandala, shabiki wa mnyama, shabiki wa Simba Sports Club. Tunamuita Mandala, Ndala Boy, Ndala Lucifer, Ndala Talent. E bana, anajiandaa kuelekea Mbinga kwenye michuano inayoendelea huko. Hatari sana. Langu jina Kizinga Junior. Mwanamichezo wa BBS Media. E bana, mbele yangu niko na mchungaji wa Simba. Mchungaji, habari yako?
Ah, nimefurahi kwanza leo kupata watangazaji wapya.
Naam. Naam.
Kuwaona tena. Alhamdulillah nimefurahi.
Ya, tumefurahi sana.
Ya.
Ya, BBS Media na wao pia wamefurahi kuona tuko na mchungaji mbele yao. Tunaelekea kwenye duru la pili la michuano ya NBC. Mchungaji, una lipi la kuzungumza, na kama Simba atamaliza michezo yake iliyosalia kwa lengo la kwenda kukamilisha idadi, atakuwa nyuma kwa alama moja. Dar es Salaam Young Africans atakuwa anaongoza. Kipi unachoweza kuzungumza kwa maandalizi yenu kuelekea kwenye michezo inayofuata, kwa maana mtacheza na Coastal Union, lakini mtakwenda kucheza na Azam ambao wamekuwa mwiba sana kwenu. Kipi unachozungumza mchungaji?
Ah, mechi hizi zilizobaki ni ngumu, mtu asikudanganye. Mechi zote za dakika zilizobaki ni ngumu. Ujue wale wana experience ya kupanda ligi. Kupanda ligi si kazi nyepesi. Ni afadhali utumie nguvu nyingi sana umaintain kubaki kwenye ligi kuliko kutumia nguvu nyingi kwa ajili ya kupanda. Kule si mchezo, kwa sababu kwanza ligi ya kule ukihadisiwa wewe mwenyewe unaweza usiamini. Nje ya penalty ni penalty hiyo inaingizwa ndani. Kwa hiyo kule kuna mambo mengi mpaka unapanda ligi kuna kazi kweli kweli. Kwa hiyo mechi zote zilizobaki hakuna mechi nyepesi. Mfano tumuone kwa Yanga da Yanga Africa. Mechi ambayo tujua ni nyepesi, mechi ya Mtibwa amekuja kupata sare. Ndio timu zote zinataka kubaki ligi kuu. Kwa hiyo ligi kuu ni ngumu kuliko watu wanavyofikiria. Kwa hiyo mechi zilizobaki ya Coast, ya Azam, sio ya nani, mechi zote ni ngumu, ni kujipanga. Na bahati nzuri au bahati mbaya, Simba kacheza mechi nyingi sana mikoani. Kwa hiyo mnaona mechi zilizobaki nyingi tamalizia Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo nayo ni nafuu kubwa ambayo inaweza kuibeba Simba. Sababu Simba kacheza mechi kama sita mfululizo away. Kwa hiyo mechi ya nyumbani naona ni mechi zilizobaki ambazo anaweza akacheza. Na safari hii tunaita Simba bingwa. Simba tunaipa bingwa kwa sababu zifuatazo. Dirisha dogo amekuja na kitu kipya. Na dirisha dogo inaonekana kuna kitu kipya kimeingia ndani ya Simba. Hiyo ndio imesaidia sana. Mfano kama wachezaji watano waliokuja ndani ya Simba, hao wamesababisha sana Simba nayo ionekane kwamba imekuwa ni ya moto zaidi. Na lakini tusiseme yote yote, Yanga mwaka jana alichukua ubingwa kwa ajili ya pointi moja.
Lakini mchungaji,
Kwa hiyo tunajaribu kuona kwamba ushindani wa mwaka huu umeongezeka kuliko ushindani wa mwaka jana.
Naam.
Ya, kwa hiyo ligi ni tough kuliko watu wanavyoona.
Na Dar es Salaam Young Africans wanaongoza kwa alama moja kama utakuwa wewe umemaliza michezo yako. Unaona unaweza ukaenda kuivua Dar es Salaam Young Africans ubingwa kwa kikosi chako hichi?
Sasa hivi Usimba uko nani, ubingwa uko wazi. Kwa sababu ukiangalia, sisi tunaangalia performance ya timu. Performance ya timu Simba sasa hivi ya Simba inavutia.
Hata uwanjani kila mtu anatamani kwenda kuiona Simba. Simba sasa kuna kitu kipya kimeingia, hata mechi zake zinajaza sana watu. Kuna kitu kimeingia ndani ya Simba. Unajua Simba kwanza wana ile mahudhurio ya mechi, hata timu ikifanya vibaya. Hii miaka minne lakini uwanjani wanaenda. Je, timu ikifanya vizuri ni kwamba wataenda mara mbili zaidi. Yanga Afrika timu ikifanya vibaya mara moja mara mbili uwanjani hawaendi. Kwa hiyo hii inatupa wakati gani? Simba akiendelea na hali hii, Simba tunawapa nafasi kubwa sana kuchukua ubingwa mwaka huu. Tunawapa nafasi kwa sababu tunaangalia mechi ambayo Yanga alicheza na Simba, mechi ambayo Yanga alicheza na Prison, mechi ya Yanga alicheza na hii na Mtibwa. Tunaangalia performance ya Yanga na performance ya Simba. Ndio tunakuja kupata jibu kwamba Simba kidogo performance yake iko juu kuliko Yanga Afrika.
Lakini mchungaji, wamekuwa wakilalamika mashabiki na baadhi ya wadau wa Dar es Salaam Young Africans kwamba wamekuwa na ratiba ngumu sana sana, tofauti na wewe kwamba wamekuwa wakicheza michezo back to back, lakini wewe ulipata airtime ya kutosha, umepumzika sana, japo ulivyorudi uwanjani kucheza na Pamba Jiji hukupata matokeo. Ni kweli nyinyi mnapata muda mkubwa sana wa kupumzika tofauti na wao, ndio maana wamekuwa wanalalamika?
Kwa kitu ambacho watu hawajui, kwa sababu sasa hapa tuzungumzie sasa ile kile kimchezo watu ambao watu hawajui. Unavyocheza mara kwa mara unakuwa na physical, unakuwa kiphysical unakuwa vizuri zaidi mara kwa mara. Na ukidelay ukakaa, ndio maana makocha wengi ukikaa muda mrefu wanakuambia tunaomba mechi za kirafiki ili urudi katika hali yako. Si umeelewa? Hii kalenda ya FIFA tu hapa. Ile kasi Simba alikuwa nayo inabidi afanye mazoezi ya bai katika hii kasi. Si umeelewa? Kupumzika sio kwamba una enjoy. Kupumzika kuna kurudisha nyuma watu kama kitu hicho hawajui.
Ujeuri huo umeupata wapi ya kusema ngumi ya shingo, ngumi ya jicho?
Labda nikuambie kitu kimoja. Yanga tuna quality ya uongozi.
Ndio.
Yanga tuna quality ya benchi la ufundi na kaongezewa mtu aliwahi kukaa Yanga Afrika.
Naam.
Kocha msaidizi alioletwa sasa hivi anaijua Yanga Afrika kuliko benchi la ufundi wote.
Naam.
Na tunaamini na tuna asilimia 99 wana Yanga wanaenda kuona mabadiliko kwenye timu yao.
Asilimia 99 wana Yanga wanakwenda kuona mabadiliko katika timu yao. Na Solo
Na ndio maana nikakwambia hapo hapo, ngumi ya jicho, ngumi ya kolomelo, ubingwa lazima. Na tilipu hii hatutaki lawama.
Mnaonekana kuitaka sana raundi ya pili.
Tilipu hii hatutaki lawama. Tunarudi kivingine raundi ya pili. Yaani tunakuja na neno moja, mama mkanye mwanao.
Mama mkanye?
Mama mkanye mwanao. Raundi ya pili Yanga wanakuja, mama mkanye mwanao.
Bwana, watazamaji wa BBS wamesikia mama mkanye mwanao, tutakwenda kuona mpaka mwisho wa NBC mama atakavyomkanya mwanae. Na Solo, unazungumziaje kidogo swala la Damalo ambalo limekuwa likiendelea saizi? Yako malalamiko, wengi wanasema kwa nini Damalo hivi kuna taratibu hizi kwamba wapo watu wanaolalamika. Wewe unalizungumziaje swala la kuhusu Damalo?
Kwanza ili swala umeniuliza vizuri kabisa, kwa sababu kuna Watanzania wengine hawaelewi kutumia BBS Media.
No.
Mimi nataka niwape mchanganuo wa Tanzania wapate kuelewa. Ujue ukiambiwa wewe shabiki wa Simba, mtu mchape kibao.
Mchape kibao. Kwa nini?
Mchape kibao. Yaani akili ya mashabiki wa Simba kama karatasi.
Bwana, kama karatasi.
Ya, kwa sababu ligi ya Tanzania kabla haijaanza unafanyika usajili.